Na viumbe hivi sio kitu rahisi. Lazima tuwe tunakumbushana kama wanaume, vinginevyo watatuua. Ndio maana unaona hata namna ya kuishi sisi miaka yetu ni kidogo. Unajiuliza kwa nini wajane ni wengi kuliko wagane? Mnaelewa wagane? Mgane ni mwanaume aliyefiwa na mke wake, mjane ni mwanamke aliyefiwa na mume wake. Kwa hiyo kuna mjane na mgane. Mwanaume akifiwa anaitwa mgane, mwanamke akifiwa anaitwa mjane. Kwa pale inabadilika tu ja na ga. Amen. Mtajifunza tu Kiswahili. Lakini uzuri sasa, ngoja niwashangaze. Asilimia kubwa ya walimu wanaofundisha Kiswahili kwenye ma university yetu, mwalimu wa university, asilimia kubwa wanatoka Kenya. Ndio kitu cha ajabu. Yaani Wakenya kwenye Kiswahili cha shule wako vizuri, lakini kukipronounce na kukiongea ndio hiyo tunasema Kiswahili kizaliwa Tanzania, alafu kikaugulia Kenya, alafu kikaenda kurazwa huko Uganda, Rwanda, Burundi, alafu kilipokufa kikaenda kuzikwa Kongo. Kwa ndio maana Kongo wana Kiswahili kilichofufuka kutoka nani? Ndio maana Kongo wanaongea vice versa. Kila kitu kinakuwa kinyume chake. Ukisikia Mkongo anasema mbele, ujue anamaanisha nyuma. Ukisikia Mkongo anasema kununua, ujue anamaanisha kuuza. Ukisikia anakuambia nimeuza gari, maana yake amenunua gari. Kwa wao ni vice versa, kinyume nyume, maana kilishazikwa kule. Lakini cha kwenu kipo ila kiko hoi, yani kiko ICU. Ndio maana Mkenya akikupa maelekezo ya ukimwambia nielekeze mahali fulani, unaweza ukafikiri anataka kukuua, kwa sababu anakuambia ukinyoka hivi utafika mahali ngari inapinduka, alafu unapinduka nayo. Sasa unajiuliza unapinduka nayo? Sasa kwetu kupinduka ni kupata ajali, yani kwamba sasa unauliza sasa hiyo accident tena, accident inaenda kutokea kwamba pale gari zinapinduka. Hey, unaweza kumwambia makanga mimi nishushe kabla haijapinduka, kwa sababu kupinduka ni kupata ajali. Anyway, tuachane nayo. Lakini point ambayo nilikuwa naongea, kuishi na kiumbe kinaitwa mwanamke sio kiumbe rahisi. Wakati mwingine tunapuuza vitu, tunafikiri ni kitu simple, lakini kwa